Natumai mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Shirika la kutetea haki za watu wenye albinism la Under the Same Sun limelaani vikali tabia ya serikali ya Tanzania kutokana na hali ya kukosekana kwa mrejesho wa kesi mbalimbali zinazohusiana na mauaji na ukatili wanaofanyiwa watu hao tangu kuanza kwa ukatili wa watu hao nchini Tanzania. Hayo yameelezwa leo na mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Bi Vicky Ntetema wakati wa uzinduzi wa ziara ijulikanayo kama Pamoko One Love kwa dhumuni la kutoa elimu kuhusu albinism katika mikoa 12 ya kanda ya Ziwa nchini Tanzania. Ziara hiyo itasindikizwa na wasanii kama Keisha, Fidq, Bichau na King Majuto katika mikoa yote 12 kwa mwezi Julai na Agosti, ambapo pia elimu hiyo itatolewa kwa njia ya filamu.
Mpaka sasa hivi tunasikitishwa kwamba hakuna hata siku moja, japokuwa watuhumiwa na washtakiwa huwa wanataja majina ya vigogo katika maelezo yao, lakini hata siku moja wale end users, wale watu ambao ndio wanatumia viungo hivyo, wale watu ambao ndio wanawaagiza hawa vijana na wazee kwenda kufanya mauaji hayo, kukata hiyo mikono, miguu na viungo vingine vya mwili wa mtu mwenye albinism, hawajafikishwa mahakamani, hawajakamatwa. Kuna nini hapo?
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wengi bado wanapata majeraha mengi na kupoteza maisha wakiwa kazini kutokana na elimu duni au kukosa kabisa elimu juu ya usalama na afya wakiwa kazini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA, Dr. Aquilina Kayumba, wakati akieleza mapokeo ya baadhi ya waajiri kutoa wafanyakazi wao katika kujifunza ni jinsi gani ya kujiweka katika hali ya usalama na afya wakiwa kazini.
Pamoja na kwamba hii sheria imetoka 2003, bado watu wengi sana, waajiri na hata wafanyakazi wenyewe hawaijui. Hiyo ndio naiona ni changamoto kubwa sana, na ndio maana tunapofanya masuala kama haya ya uelimishaji, tunapokuwa na kutembelea sehemu za kazi, tunafikiri sasa ni high time watu wakafahamishwa kwamba OSHA ni nani na wanafanya nini, ili waweze kutuelewa kwa urahisi sana. Napata waajiri wengi sana wanaoniuliza nyinyi ni vipi na watu wa serikali za wanaita nini, local government ni vipi, kwa sababu wanasema nyinyi mnaleta wakaguzi, lakini na wakaguzi kutoka local government na wao wanakuja. Sasa ni nani muhusika mkuu? Kwa hiyo sisi changamoto tunayoiona ni ile uelewa wa waajiri na waajiriwa, wajibu wa OSHA ni nini. Na hawa wanaokuja wakipitia mafunzo basi wanakuwa wanaelewa mwisho wa OSHA ni wapi na mwisho wa local government kama wakaguzi ni wapi.
Moja ya vitu ambavyo tunavyofundishwa ni namna ya kuzifahamu zile hatari, alafu vile vile tunafundishwa njia mbalimbali ya kuziondoa zile hatari katika maeneo yetu ya kazi ambazo zimegrupiwa katika makundi matano. Kuna physical hazard, biological hazard, chemical hazard.
Kwa hiyo tunawaombeni sana jamani, hizi kozi zimeanzishwa kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo basi waajiri wote tunawaomba katika sekta husika mbalimbali walete watu wao hapa waje wasome, ili mwisho wa siku tupunguze ajali zinazotokea katika maeneo ya kazi, kwa sababu ajali zinapotokea zina gharama kubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya huduma za matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na katika taasisi ya mifupa Muhimbili MOI imeelezwa kurudi katika hali yake baada ya wagonjwa waliofika kupatiwa huduma kama walivyopangiwa. Kurasa leo imezungumza na baadhi ya wagonjwa pamoja na ndugu za wagonjwa hao waliofika kupata huduma katika hospitali hizo, ambapo wamekiri kupata huduma stahiki na kwa wakati.
Binafsi mimi nafikiri inaendelea vizuri kwa sababu tarehe yangu ya kurudi ilikuwa ni ya leo, na nimekuja asubuhi hapa nikakuona daktari wangu ameni attend na sasa hivi ameniambia kwamba niende Moi kwa ajili ya matibabu zaidi.
Wakati wa mgomo, ninaposikia dalili ya mgomo kuwepo, nilikuwepo maeneo haya. Ni tarehe 22 hivi, 23 na 24 ni kweli mgomo ulikuwepo, lakini leo nimekuja hapa nimehudumiwa vizuri. Kwa ambao walionekana kutokufika hapa sasa warejee, maana yake nimeona huko ndani huduma zinaendelea kama kawaida.
Tofauti watu kwa sababu nawaona kidogo kama ni vidonda wamefungwa vidonda vyao, Wenye maantena yale wameweka maantena yao yale, na watu madaktari naona kidogo wanapita.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.